Kidogo nilichoandalia wanahabari wa WG. Kwanza na shukuru Mungu mkuu wa sifa zake, pili sisemi kizungu nikose mnicheke, na una utungo wangu na utunga usikike. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, wajuzi wa maarifa na wasifu tena sana, cha sifa kipewe sifa walisema waungwana, hawa kwetu ndo maarifa Kasanga George na Husna. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, nikiteremka chini niwasifie kusudi, nisimtaje kwa nini Rosi ndiye chairlady. Namba 5 ya goli ni Fatuma mwenye inadi. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, ni ukweli sio siri wenzangu nawaeleza, hiyo tatu ya nambari bila shida yaicheza. Huyu wetu sekretari Sharifa anaongoza. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, uwanjani si ajabu yeye hapati msoto. Namba 2 bila tabu yaichezea kushoto, si mwingine Zainabu Treasurer alo kiboko. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, namba 5 eka kando, 4 ninaye kati. Namba 5 eka kando, 4 najinyakulie. Wakupigiwa mfano anka Kiswahili naye Amina asoma neno kibibi pia mjue. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, 4 nayo eka kando na 6 naye katiki. Ankazi wa kimombo huyu dada Pretty City anayetupa uhondo na si mkatu habaki. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, ajinyakulia nane namba ya kujivunia, muwajue si wengine maedita wetu pia. Rukia Shila kidato cha 4 saluti na wapigia. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, wanocheza namba 7 hawa wetu waandishi, wana ujuzi si haba, wapole tena wacheshi. Meali sitomkaba naye dada yangu Mishi. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, hapa nitazua vita nisipomtaja sasa, ni huyu wetu ripota anocheza namba 9. Jila asona matata ni goli wa timu hasa. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, tamati bila aibu kwa wale walobakia, hawa wanacheza sabu ukweli nawaambia. Memba Journalism Club hongera nawapatia. Timu hii timu poa wenzangu nawaambia, mtunzi najitahidi sinoni wala kukonda, na kusoma sina budi na mashairi kutunga. Jina yangu Mwanaidi, babu yangu ni Mabanda, naitwa Mwanaidi Mabanda aka Toto la Malenga. Shukrani.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada zaidi ya kulikunja jamvi letu la WG Nipashe, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakiwemo madizaina wetu Eliza na Silvia, tunakutakia likizo njema isiyokuwa na bughudha. Kutoka hapa WG Nipashe, nikuulize tu ya kwamba siku zote katika maisha Waswahili wanasema ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Je, pale unapokuwa uchi kikulacho kinakuwa wapi? Yatafakari hapo. Nikifika hapo basi nafahamika kama Bibi Salim, nitaitika na nitaridhika zaidi. Kwa heri.
Mimi naitwa wako Amina Fahad, kwa heri.